Imekuwa ni mapema sana kwa msanii wa WCB Dvoice kuweza kuandika ujumbe mzito ukiwa unaashiria kwamba mambo yamekuwa sio mambo tena pale WCB. Na hii ni kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni muda mchache tu baada ya yeye kuweza kuamua kuchukua uamuzi mzito kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Inaonekana mambo sio poa kabisa. Kuna kaujumbe kafupi ambacho Dvoice ameweza kukiandika hapa, na aliandika kwamba ni temporary post, kwa maana ni posti ya muda. Alafu baada ya hapo akaandika ujumbe wake tu mfupi ambao wengi inaonekana walikuwa wamebaki kwenye maswali na kujiuliza kwamba kwa nini Dvoice alikuwa amefuta posti zake katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni wakati mfupi pia baada ya kuonekana kwamba taarifa nyingi kusambaa kwamba inaonekana tetesi za kwamba maisha ya Dvoice pale Wasafi huenda yakawa ni ya muda mfupi sana. Baada ya hapo kitakachotokea tutaelewa na tutaona kitu gani ambacho kitaenda kufuata. Sasa kabla sijaweza kusomea kaka ujumbe kafupi ambako Dvoice ameweza kukaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, acha mimi nikukumbushe tu kwamba kuna updates nyingi sana ambazo tutakuwa tunazipata hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo cha kufanya nikukumbushe tu kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe unadhani kuna nini ambacho pengine kinaweza kuwa kinaendelea ambacho wengi hatukijui kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Dvoice, lakini pia maisha ya Dvoice pale Wasafi. Sasa kama kawaida tumeona kile ambacho aliweza kukifanya Dvoice kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuchukua hatua ya kufuta posti zake zote, akaacha Instagram yake bila posti yoyote. Wengi wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea, lakini hakuishia hapo. Hata kwenye profile picha akaweka zake rangi fulani vinyeusi, yani profile nyeusi tu ambayo ni rangi bila picha yoyote, kitu ambacho kimeacha maswali mengi kwa watu wengi wakajiuliza kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea kwa upande wa Dvoice. Sasa baada ya haya yote kuweza kutokea, lakini pia baada ya kuona kwamba alikuwa hajatoa tamko lolote, hatimaye akaja kuandika temporary post ambayo aliposti picha yake, alafu akiwa na furaha, akiwa na tabasamu, then akasema kwamba sio kila furaha inamaanisha furaha, bora kidogo chako kwenye amani kuliko kikubwa kwenye machungu. Akaweka emoji ya kudondosha chozi, alafu mwisho akamalizia kusema kwamba pray for me. Ilikuwa ni posti ambayo wakati naiona ilikuwa na dakika 49. So ilikuwa imeandikwa temporary post. I don't know kama itaendelea kuexist, lakini alichokiandika Dvoice ndio hicho kwamba ni fumbo na inaonekana ndani yake limebeba machungu, lakini pia kuna maana kubwa sana kwa kile ambacho ameweza kukimaanisha kwenye hicho ambacho Dvoice ameweza kukiandika kwamba sio kila furaha, sio kila mtu ambaye unamuona anafurahia basi ujue kwamba kweli anafurahia kutoka moyoni, bali ni bora mtu ukawa nacho tu kidogo chako tu, lakini kikaa ambacho kinakupa amani kuliko kuwa nacho kikubwa ambacho moyoni kinakupa mateso na kinakufanya unatabasamu tu usoni, lakini moyoni unakuwa na siri kubwa sana. Hiki naamini ndio kile ambacho ameweza kuandika Dvoice, lakini mwisho kabisa alichomalizia ndio kinacho maswali mengi sana kusema kwamba watu tumuombee. Inaonekana kuna sintofahamu na kuna hali ambayo Dvoice anaipitia ambayo watu wengi hawajui, kitu ambacho kimefanya pia Dvoice mwenyewe sijui hajaweka wazi zaidi kwamba kuna nini ambacho anakipitia, lakini kwa inavyoonekana tu ni dhahiri kwamba hali yake sio poa pale Wasafi. Wengi wanasema kwamba pengine huenda ndio safari yake ya Wasafi ikawa imeishia pale, na pengine kuna mazito ambayo Dvoice tutegemea atakuja kuyaachia hivi soon, lakini hatujasikia taarifa nyingine yoyote kutoka pengine kwa Diamond, kutoka kwa nani na vitu kama hivyo. Zaidi tu ni huu ujumbe ambao mpaka sasa hivi bado na maswali, kwa sababu hata ujumbe wenyewe bado umebeba mafumbo ambayo sio rahisi kwa mtu kuyafumbua, ingawaje kwa picha halisi kabisa ukiweza kusoma huu ujumbe unaweza ukapata picha fulani kwamba mambo sio sawa kwa upande wa Dvoice, na pengine muda wote anaweza akasepa pale Wasafi. Sasa kwa maoni yako tuambie, umeelewaje huu ujumbe ambao Dvoice ameweza kuandika? Unadhani nini hasa ambacho ameweza kumaanisha, na ikiwa ni muda mchache baada ya yeye kuweza kufuta posti zote za katika ukurasa wake wa Instagram? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.